Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, application, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikupitishe kufahamu hivi kwa nini application za Play Store wakati mwingine zinaandika pending. Wakati una download pale umebonyeza vizuri tu, lakini haianzi kudownload, inakwambia pending application, na wakati mwingine inakaa inatumia muda mrefu kuandika hilo neno la pending isianze kudownload. Kuna sababu kadhaa ambazo zinaweza zikapelekea, na ukifanya hatua nitakazokuelekeza hiyo neno pending linaweza zikae tena hapo endapo utakuwa na download hizo application zako. Sababu ya kwanza huwa inaweza ikawa ni internet connection. Kama ni tatizo la internet connection katika mtandao ambao umeuactivate ili kuingia katika Play Store, basi badilisha huo mtandao, tumia mtandao mwingine, huenda tatizo la pending likaondoka. Sababu nyingine pia inaweza kuwa ikawa una download application nyingi kwa pamoja kwa wakati mmoja. So application hizo mpaka zimalize hizo zingine, ndipo hiyo application ambayo inakwambia pending itaanza kudownload. Kwa hiyo subiri mpaka hizo zingine zimalize, kisha uanze kuidownload hiyo nyingine, au automatically itaanza kudownload hiyo nyingine. Sababu nyingine huwa ni storage ya simu yako. Labda storage ya simu inakuwa ina space ndogo, imejaa nikimaanisha, kwa hiyo unatakiwa free baadhi ya space katika hiyo simu yako, ndipo application hii itafunguka sasa na kuanza kudownload, itaondoa lile neno la pending. Itaandika pending mpaka pale utakapokuwa ume clear, ume free space katika hiyo simu yako. Sababu nyingine ni caches za Play Store. Caches za Play Store zikiwa nyingi sana zinaweza zikapelekea application kuandika pending na isiingie katika hiyo simu yako. So unatakiwa uka clear caches kutoka katika application. Ingia setting, kisha nenda apps and notification. Ingia katika hizo apps, tafuta faili la Play Store, kisha nenda ka clear caches. Ukisha clear caches, kisha rudi tena katika application yako, ingia, utaona application inafunguka, na ukitouch ile application itaanza kudownload bila kuandika neno pending. Na kama bado umefanya njia zote hizo bado unaona inakuandikia pending, basi ujue application ya Play Store huenda ikawa ni nzito au ina shida yoyote ile. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, rudi kule kule katika setting, kisha nenda katika apps and management. Unaweza ukaiforce to stop hiyo application kwa njia ya kwanza. Ukiona imeforce to stop na unaingia bado inaandika pending, basi uninstall hiyo application ya Play Store, kisha i-install tena kwa mara nyingine, na itaweza kukubali hiyo application ambayo unaitaka, itaingia katika simu yako. So hizo ndio njia ambazo unaweza zikakusaidia wewe kuondoa neno pending pindi unapo download application kutoka katika mtandao huo wa Play Store na application yako ikaingia katika simu. Bwana, nimekupitisha kufahamu jinsi gani unaweza ukaingiza application ambayo inaandika pending katika mtandao wako wa Play Store na kuingia katika simu. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White Penda. Endelea kufuatilia Big Talent kila wakati kuendelea kujifunza zaidi masuala ambayo yanahusu teknolojia pamoja na simu zetu kwa ujumla. Tukutane hapa baadaye ili kuendelea kuelimika zaidi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. Endelea kuenjoy.